Nakupenda sana mume wangu.
Namba ya yule dada inafuata nini humu kwenye simu yako?
Sasa kwani kuna ajabu gani kuikuta namba yule dada kwenye simu yangu? Eh? Mimi si nilisema kwamba nitapambania swala la ndoa yake. Sasa ndo nilienda kuchukua namba ili nipambanie ndoa yake.
Hivi unajisikiaje wewe? Yaani ushindwe kupambania ndoa yako uende ukapambanie ndoa ya mtu mwingine. Hivi una wazimu wewe?
Mimi tena ndoa yangu imenishinda. Wewe ndoa yako unaiweza? Eh? Na wewe ndoa yako pia si imekushinda kama ya kwangu mimi? Eh? Kwanza sikiliza nikwambie, wewe usitaki kujifanya una akili. Eh? Pale tumekutana tu ile kama bahati mbaya. Wewe ndio hata wewe mwenyewe ulikuwa umeenda pale umeenda kumvizia mume wake. Mimi nakujua, sisi ma midfielder tunajuana. Mimi nikicheza namba 8, wewe unacheza namba 6.
Wewe koma wewe. Tena jiheshimu Mdeme. Alafu mtu mwenyewe hujionei hata aibu yani. Mtu mwenyewe kitandani hujiwezi, sekunde mbili tu upo hoi, unataka hayo madhaifu mpaka jirani akayajue. Nishakwambia Mdeme, usinizalilishe kwa majirani. Fanya vitu vyako vyote, tembea na wasichana huko ambao hawanijui, lakini sio hawa majirani hawa. Kwa hiyo unataka mpaka madhaifu yako na yeye ayajue, si ndio?
Sikiza nikwambie. Kuna kitu leo nataka nikueleweshe ambacho wewe bado hujakijua. Mimi kwenye timu yangu chama la wana, au sio? Midfield kisheti mwenye mzee wa bakwa. Mimi siangaliagi mtu kulizika. Mimi najiangalia mimi kwanza, au sio? Nikishapiga zile pasi zangu, au sio? Siangalii sana masuala ya performance. Nikishapata goli tu mi fresh. Sasa wewe ambaye unataka timu yako mpaka ile watu zipigwe huku zipigwe kule watu washangilie, hiyo wewe, mimi habari hiyo sina. Mimi nikishalizika mimi imetosha.
Nikilizika wewe imetosha. Nishakwambia sitaki nikuone na huyo dada. Yaani nitafanya kitu kibaya. Uzuri kichwa changu unanijua. Hey.
Alafu kwanza masuala ya kuoneana wivu kwenye simu yameanza lini na yametokea wapi? Nachotaka kukwambia kwanza, kuanzia leo hii simu yangu ikome. Sawa, ione kama kituo cha polisi. Sio, unanielewa vizuri eh? Alafu wewe acha kuzuga. Mimi nazijua mishe zako kinoma noma. Eh? Wewe mwenyewe midfielder tu kama mimi. Taarifa zako unazipata huko kitaani. Wewe mwenyewe unajipigia mipasi kama wale wachezaji wa Ulaya. Ikipigwa huku imepigwa pale, taarifa zinafika hapa. Mimi midfielder kisheti, wewe midfielder chapati. Tunajuana. Hiyo ndo ukisikia popo mbili za vuka mto, ndo hiyo sasa. Mi kama kisu cha bucha na kufa na makali yangu.
Shule inayofunza mema na mabaya.
Unaionaje hiyo? Inauma eh? Chapati.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa mo. Hey. Yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa, sinywi mitungi kwa sifa.
Mudi. Vipi rafiki?
Safi mzee, shikamoo.
Marhaba, unaendeleaje?
Mzee wangu mimi hali yangu bado.
Ni sawa. Kwa sababu hata vile vipimo ulivyopewa, najua vipimo vile vina gharama sana, alafu wewe peke yako huviwezi. Ila mimi nitajitahidi kadiri iwezekanavyo nipite kwa wadau ili waweze kutushika mkono angalau upate hata vipimo au mambo ya matibabu itajulikana baadaye. Ehe, ndugu zako nawasiliana nao?
Hapana mzee wangu, siwasiliani nao. Simu sina.
Hauna simu?
Dunia.
Mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule?
Mama bwana.
Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima, ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ, chap, chap.
Ino dunia.
Sasa rafiki yangu unaishije hivi? Eh? Hali kama hiyo afu huna simu. Ndugu zako kama unapata matatizo hapo watapataje taarifa? Unaweza ukafa ndani wewe.
Lakini namba zao ninazo, nimeziandika kwenye daftari.
Namba zao nazo?
Eh.
Sawa, utanipa hizo namba. Niongee nao ndugu zako. Kama ni mjomba, kama ni shangazi, kama ni mama, ili awe mtu mzima niweze kuongea naye. Je, unakula dawa yoyote ya kupunguza maumivu?
Hapana. Hapa nyewe nasikia njaa inaniuma.
Sasa inabidi kila kidogo hiki uende kanunue angalau dawa za kupunguza maumivu, na angalau hata upate maandazi mawili matatu utafune ili upate nguvu.
Nashukuru mzee wangu, nashukuru sana.
Lakini bana, nakuomba hiyo hela zingatie yale niliyokuambia. Sio uende ukafanye mambo yako, tafadhali bana. Lakini naona sasa, hebu nenda kabadilisha hilo shati, tufuatane yote mimi na wewe.
Sawa mzee wangu.
Maana mimi hata sikuamini vizuri.
Babe.
Yes.
Unajua tumeweka mambo sawa. Huu mwezi sasa sijaziona siku zangu.
Yeah. Hiyo huwa inatokea sometimes. Unajua mwili unapokuwa na mabadiliko ya hormones, kunakuwa na namna ambavyo mtu anakuwa anajisikia tofauti tofauti. Kuna baadhi ya dalili nyingi zinaweza zikatokea, mathalan mzunguko wa siku huwa unabadilika, mtu unaweza usione siku zako kabisa kama hivyo. Wengine siku zinakuwa zinatoka mfululizo, wengine hisia zinakuwa zinakata. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Itakaa sawa, it's okay.
No babe, yani nahisi kabisa ni mjamzito kwa sababu kuna vitu naviona. Yeah. Sio unaenda kwa baba sasa.
Yeah. Ni kitu kizuri. Nafikiri pia hata sasa hivi it's the right time kuanza kutengeneza familia. So it's good.
Babe, mbona imekuwa kawaida sana kwako? Eh? Yaani mimi nilitegemea labda hata utafurahi, utaonyesha Usiniambie kwamba hayo mawazo yako ndio uweze hata kuonyesha furaha yako.
Hey, wife. Kwani furaha ya mtu inakuwa determined kwa mazingira gani? Sio kila mtu ambaye anakenua na kupiga kelele kushout inamaanisha ana furaha. Na sio kila ambaye yuko silence na maana hana furaha. Nimepokea taarifa yako vizuri na ndani yangu I feel proud for that. Kwa sababu pia it's my dream to be a dad. Kwa hiyo sio lazima ni shout sana, lakini yeah, ni habari nzuri. I like that. Na sijui labda ulikuwa unapenda labda mimi nifanye kitu gani kwa kutokana na hii taarifa ya leo. What can I do for us?
No, hakuna.
Okay. So, sorry. Unaweza ukaniruhusu kidogo nikapumzika, maana tangu usiku sikuweza kupata utulivu wa akili. So, can I get some rest now? Asante wife.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani.
Tupo Rock City Mwanza. Once again PMBet imefanya mambo yake na Roget Kimambo ndiye mshindi ambaye ametambuliwa na Rewin Plus na kuondoka na Nissan X-Trail mpya kabisa kutoka kwetu. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Ni michezo gani hasa huwa unapenda kuicheza?
Mi huwa napendelea Seven Fruits, Gold of Empire, Sun of Egypt na Kindege. Aviator.
Nenda kajiunge leo hii kwenye website yetu ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Ino dunia.
Cindy, hichi ninachokiona ni macho yangu au akili yangu inanidanganya?
Wala hujakosea. Unachokiona ndivyo kilivyo.
Cindy, inawezekana vipi? Cindy, tumetoka kuachana kipindi kifupi tu kilichopita. Leo hii una mwanaume mwingine kweli Cindy? Afu si amani wewe ndugu yangu. Usisema hujawahi kumuona hata siku moja. Eh? Cindy, unanifanyia nini hivi? Au ulikuwa ni mpango wako wa kuachana mimi ili uendane na mwanaume mwingine?
Kwani wewe ni nani kwenye maisha yangu? Labda mpaka unipangie kwa muda huu niwe na nani, nisiwe na nani? Eh? Mimi na wewe tumeshaachana. Una maisha yako, nina maisha yangu. Kwa mimi sioni haja ya kuendelea kufuatiliana kwa sababu mimi na wewe tumeshaachana. Alafu mbona mimi sifuatilii maisha yako?
Sawa. Cindy, kumbuka mimi nimekuleta kwenye dunia hii ya mapenzi. Cindy, mimi bado nakuhitaji. Cindy, mimi bado nakupenda mke wangu. Lakini sio hivi. Cindy, unadhani mimi jamii itanichukuliaje? Eh? Cindy, unakwenda kutembea na mwanaume ambaye ananijua mimi, anatufahamu sisi. Cindy, pamoja tumekwaruzana, tumegombana, lakini heshima yetu ibaki pale pale. Huku ni kunizalilisha Cindy. Mimi moyoni mwangu naumia hivi, mimi naumia Cindy.
Mudi, sikuwa nataka kabisa kuyaongelea haya mambo.
Kwa sababu ilikuwa ameshapita. Ila naona kuna haja ya kukwambia wewe ukweli ili tusiendelee kusumbuana. Umemwona huyu mwanaume? Huyu ndo mwanaume wa maisha yangu. Huyu ndiye mume wangu mtarajiwa. Yaani huyu ndo nimechagua kuishi naye. Hii furaha ambayo unaniona niko nayo, hii amani ambayo unaiona ipo kwangu, inasababishwa na huyu mwanaume. Tumeelewana? Kwa hiyo naomba uheshimu kama ambavyo mimi nilichagua kuishi na wewe, na sasa hivi ndo nimechagua kuishi na huyu mwanaume. Kwa hiyo tusisumbuane. Naomba tusifuatiliane Mudi. Alafu naona unazidi kunichelewesha. Babe, tondo.
Yaani Sindi, mimi nilifikiri pengine unaachana na mimi fukara ambaye maskini mtupu sina kitu. Labda pengine umedanganyika, labda kuna mwanaume ambaye ana hela zake, ana mali, kakulaghai ukaachana na mimi. Sasa unatembea na huyu. Sasa huyu si kama mimi tu. Huyu si kapuku tu, hana kitu, hana lolote. Bora ungeenda huko ukadanganyika na watu wengine wenye hela, unaachana na mimi kweli Sindi kwa sababu ya huyu? Huyu ni nani sasa? Ana kasoro gani kufanana na mimi?
Mudi, ndio unavyojidanganya hivyo? Eh? Aliyekwambia mimi kipaumbele changu pesa nani? Alafu mbona unajisahau? Mimi ingekuwa kipaumbele changu pesa, ungenipata? Ungekuwa na mimi? Nimeishi na wewe, umewahi kunihudumia hata siku moja? Eh? Hivi mimi nimeshawahi kula pesa yako? Nyumbani kila kitu nilikuwa nafanya mimi, najihudumia mimi. Eh? Leo hiyo nguvu ya kuniambia mimi labda ningeadaika na pesa, unaitoa wapi? Labda nikwambie kitu Mudi. Mimi kwako kuna tunu nilizikosa. Tunu ambazo zilinifanya niishi kama mkiwa wakati sipo peke yangu. Na hizo tunu sasa hivi, huyu kijana mwenzio unayemuona hapa ndiye anayenipa. Mudi, kwako nilikosa upendo. Upendo ambao hukuhitaji gharama yoyote ile, isipokuwa utu na mapenzi. Mudi, kwako sikuona future. Sikuona matumaini ya kesho yangu. Zaidi kila siku nilikuwa ni mtu ambaye narudi nyuma na kudidimia. Tukisema leo tubadilishane viatu Mudi, wewe uwe mimi, mimi niwe wewe, alafu nifanye vile ambavyo ulikuwa unafanya, Mudi usingetoboa hata serusi na kujua na moyo wako huo mdogo. Alafu acha kujifanya kama vile mimi nina hatia, wewe hauna hatia. Mudi, usijisahaulishe. Vile ambavyo umevifanya ndivyo vilinitoa kwako. Kwa hiyo usinipangie jinsi gani ya kuishi. Labda nikupe ushauri ambao utakusaidia kwenye maisha yako. Sio kila mwanamke anaenda kwa mwanaume kwa sababu ya kitu alichokuwa nacho. Wanawake wengi tunaasiliwa na utu, upendo wa mwanaume aliyokuwa nao. Labda tukizungumzia kipato, kwa usichokijua wewe, ulikuwa unaingiza pesa nyingi kushinda anazoingiza huyu mwanaume. Lakini ubaya, pesa zako zilikuwa za kwako. Lakini huyo mwanaume hicho kidogo ambacho anakiingiza anakileta nyumbani kwa mkewe. Ila utofauti wenu tu, cha kwako kilikuwa cha kwako peke yako. Alafu usije ukajidanganya mimi nipo kwa ajili ya fedha. Sipo after money. Nipo after love for life.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei.
Mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi sijakupeleka shule?
Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima. Ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ, chap, chap.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo,